Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Familia ya star muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz imesusia mwaliko birthday ya mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzake na msanii huyo. Familia hiyo inadaiwa kususia mwaliko huo ambao ni wa birthday ya mtoto wa Mobetto Abdul Nasib Dylan aliyezaa na Diamond, lakini ilikuwa busy zaidi na maandalizi ya sherehe ya birthday ya Tiffah aliyezaa na mjasiriamali Zarina Hassan almaarufu kama Zari anayeishi nchini Afrika Kusini. Shamra shamra za sherehe za Tiffah zimekuwa gumzo kwa takriban majuma matatu sasa, huku familia ya Diamond ikielezwa wazi kuwa inajipanga kwenda Afrika Kusini kushiriki kikamilifu. Chanzo makini kilieleza kwamba familia ya Diamond imegomea kwenda kwenye birthday iliyoandaliwa na Mobetto kwa ajili ya Dylan ambaye pia ni mtoto wa mwanamuziki huyo ambaye inatarajiwa kufanyika Agasti 7 mwaka huu. Chanzo hicho kimesema unaambiwa familia ya Diamond haitaki kusikia mtu anayeitwa Mobetto maana hawampendi. Hivyo licha ya kwamba Dylan amezaliwa mwezi mmoja na Tiffah, lakini wao wako upande mmoja wa Tiffah. Hivyo ndo ambavyo kimeeleza chanzo hicho cha habari ambacho kimepenyeza taarifa hii.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.